Watuhumiwa wanne wa ubakaji na ulawiti kwa binti mkazi wa Yombo, Dar es Salaam wamehukumiwa kifungo cha maisha na faini ya shilingi milioni 1 kwa kila mmoja baada ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dodoma kuwakuta na hatia. Mkurugenzi msaidizi kutoka Kituo cha Taifa cha Mashtaka Renatus Mkude amewaeleza waandishi wa habari muda mfupi baada ya kusomwa hukumu hiyo kuwa watuhumiwa hao wamekutwa na hatia ya makosa yote mawili ya ubakaji kwa kundi na ulawiti.
Kama ambavyo ilielezwa mwanzoni kwenye shauri hili la makosa ya kubaka na ambalo lilikuwa linasikilizwa kwenye kificho, yani in camera, makosa mawili. Kosa la kwanza lilikuwa la kubaka kwa kundi na kosa la pili lilikuwa ni kulawiti. Na kama ambavyo tulieleza mwanzoni siku ya kwanza tulifika mashauri hapa mahakamani, ili shauri lifika mahakamani, tulieleza kwamba ni msimamo wa kisheria kwamba makosa ya namna hii huwa yanasikilizwa kwa kificho, yani wanaita in camera. Na kwa nchi ya kwetu hapa sio jambo geni, hata nchi zingine mbalimbali makosa ya namna hii huwa yanasikilizwa kwa kificho kwa ajili ya kuweza kulinda ule utu wa wale wanaohusika katika yale mashauri husika. Kwa ni nchi nyingi yanafanya mambo ya namna hii, na haswa zile nchi ambazo tumerithi mifumo yake ya kisheria. Kwa nini, kama tulivyokuwa tumeeleza mwanzoni kwamba shauri lilikuwa linasikilizwa na limesikilizwa, leo limefikia hatima. Tuliomba kwamba watu wawe watulivu na tunashukuru kwamba watu wamekuwa watulivu katika siku zote. Jumla ya mashahidi 18 upande wa mashtaka walitoa ushahidi na vielezo 12 ambavyo vilitolewa hapa mahakamani. Na upande wa utetezi kama ambavyo eleza, washtakiwa walijitetea wenyewe kwa maana mashahidi wanne. Na maamuzi yamefikiwa na mahakama kama mnavyoona kwamba wametiwa hatiani. Jambo la kwanza, kwa mahakama imeridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka, kwa hiyo wametiwa hatiani, na baada ya kutiwa hatiani wamepewa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa makosa yote mawili, lakini na kila mshtakiwa kutakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kila mmoja kwenda kwa yule muhanga husika, na ile adhabu inaenda kwa pamoja. Inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo limejiri, na mahakama kama ilivyoeleza, upande wote ule, aidha sisi upande wa serikali au upande wa utetezi, kama hujaridhika basi unaweza ukakata rufaa. Kwa hiyo kama tulivyoeleza ile siku ya kwanza kwamba watu wawe watulivu, shauri limefika mwisho, maamuzi ni hayo na kila jambo limeenda kadiri ya utaratibu wa sheria. Kwa hiyo hakika haki imetendeka kama ambavyo ilivyo utaratibu katika nchi yetu. Yanapotokea mambo kama haya, basi watu wanatakiwa watulivu, mahakama ifanye kazi yake. Kwa hiyo kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa na haki imetendeka. Na katika hao mashahidi 18 niliosema ni pamoja na muhanga pia, naye alipata nafasi ya kuweza kutoa ushahidi na kila kitu kimeenda. Kwa hiyo haki imetendeka.
Kwa upande wa utetezi umesema unaheshimu maamuzi ya mahakama na kwamba rufaa ipo wazi kwa watuhumiwa hao iwapo wataihitaji.
Kuridhika au kutoridhika na hukumu, sisi kwanza kama mawakili huwa tunaheshimu maamuzi ya mahakama. Hilo ndio jambo la msingi. Kuridhika, mimi sijaridhika, kwa sababu tumefanya kazi yetu kubwa sana nzuri na tuliona hakuna kesi ya kujibu. Huwezi kuja kuleta video za mtandao ukaja huku, kwa sababu mambo ya kesi walioshtakiwa, kwa mfano kosa la pili, hata anayeingiliwa naye alitakiwa ashtakiwe. Kwa nini aliruhusu wakati anasema yeye alienda kule akaenjoy akafurahi? Takiwa naye ashtakiwe. Ukiingiliwa baba, na wewe unatakiwa ushtakiwe. Anayeingia anaingiliwa. Kuna vitu vitatu vimejitokeza. La kwanza ni swala la hati ya mashtaka yenyewe kama ina uhalali au haina. Lakini ya pili ni swala la ushahidi ambao umejikita katika mambo mawili, kwenye utambuzi wa video alafu kwenye utambuzi wa mtu binafsi, ili hali ikaleta hukumu.
Mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.